Leo tumepata bahati ya kukutana na Sheikh Shafi, au sio bwana? Ni mwalimu wetu ambaye anatupa mafundisho yaliyo mema. Kama ulisahau chochote, unaweza kukumbushwa na Sheikh Shafi. Amekaa katika haki, amekaa kiimani. Asilimia kubwa tukifika sehemu hizi lazima tuondoke na chochote ambacho wewe unakipata kupitia kwa Sheikh Shafi. Salamu alaykum.
Waalaikum salam bwana, habari gani bwana?
Salama, kwema kabisa.
Karibu kabisa bwana Max Media TV.
Fika sehemu sahihi kabisa.
Na karibu sana, unakaribishwa. Karibu na nini leo?
Sawa. Nimekuja hapa nimekuta unawafanyia dua watu. Umekuwa ukifanya hii kazi kwa muda gani?
Hatuna muda mrefu sana, tuna muda mrefu sana kwa sababu dua katika Uislamu ndio moyo wa ibada. Na Mungu anatuambia tufanye sana dua. Sana dua kwa sababu dua ndio kila kitu. Hata ukiangalia swala yetu sisi Waislamu tukisoma Suratul Fatiha kuna kipengele kwamba ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyoka. Lakini kuna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tunakuabudu na wewe tunakuomba msaada. Kwa hiyo Mungu alifundisha namna ya kuomba dua kwamba na Mungu naye huwa anapenda kuombwa sana. Mungu anapenda kuombwa, yaani ukimwomba Mungu anampa kwa kukupa kwa haraka sana. Kwa hiyo sisi hapa tunafanya dua, mtu akija, bwana mimi na shida ya dua hivi hivi, basi vijana wapo hapa wanakusanyika wanamuomba Mungu kwa pamoja. Haimaanishi kwamba dua zetu si ndio zinajibiwa sana. Kule kumuomba Mungu kwa pamoja, huenda katika sisi kuna mtu ambaye Mungu anakubali dua yake. Kwa hiyo akinyanyua mikono, inshallah Allah atafanya wepesi. Na sisi bwana Max, kazi yetu kuomba, majibu anayo Mwenyezi Mungu. Sio kwamba ukija kwangu mimi eti ndio utapata kile unachokitaka. Mtume anasema mina duai wa minallahi lijaba. Sisi kazi yetu kuomba dua, lakini majibu anatoa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndo anatoa majibu.
Ni watu wa namna gani ambao wanakuja hapa muwafanyie dua?
Hapa wanakuja watu wa aina mbalimbali Max, wengi sana wanakuja hapa. Wanakuja watu wengine wa serikalini, wanakuja watu wagonjwa hapa. Kuna wengine hawahitaji chochote zaidi ya kuwa nakuja tu, bwana mimi ni shauri na 1 2 3 nifanyeje? Mwingine wanamwambia tu akachukue kitunguu saumu iko twanga twanga jipake utapona maradhi uliyokuwa nayo. Mwingine anasema bwana mimi nina shida hivi kazini kuna husda fitna, tunamfundisha. Mtume alifundisha kwamba husda fitna utazitoa kwa aina hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Basi inshallah Mungu. Bado hujaelewa jiji lilivyo. Kwa hiyo sasa anapotoka huku anakuja huku anataka kujionyesha kwamba yeye sio mshamba. Tunao mitando anavaa kiguo mpaka unaweza ukatoka wapi, unaambiwa ukatoka sijui wapi huko Mbeya sijui wapi katoka, anataka kulionyesha kwamba jiji na yeye analijua. Wewe bwana, tukuite mtoto wa Dar es Salaam, tuambie shule ya msingi umesoma wapi hapa Dar es Salaam?
Tutajua mtoto wa
Si kigezo chote shule ya msingi tu umesoma wapi? Unakuja unahamia form 5, form 6, form 4 unatuambia wewe mtoto wa Dar es Salaam. Huijui Dar es Salaam, ndio unatuletea ushamba sasa hapa Dar es Salaam.
watuambie shule ya msingi
Umesoma wapi? Yaani tuelekeze shule ya msingi umesoma wapi ili tukujue mtoto wa Dar es Salaam.
kwa maana vile vitendo ambavyo vinafanya na watu ambao wa nje kwamba watoto wa mjini hapa wenyewe wazaliwa hapa hapa hawezi kufanya.
Yaani sio wengi sana. Mimi nakwambia Dar es Salaam Max imeharibika sasa hivi. Dar es Salaam haikuwa hivi.
Kwa hivyo
Yaani Dar es Salaam mimi nakwambia kipindi sisi cha utoto wetu Dar es Salaam. Mimi nimesoma Ilala Kasulo. Kipindi cha utoto wetu Dar es Salaam hapakuwa na maisha kama haya. Yalikuwa maisha ya upendo, maisha ya furaha, maisha mazuri. Unapigwa fimbo na mtu yoyote, unakanywa na mtu yoyote, barabarani unakula fimbo, ukienda kushtaki nyumbani unakula fimbo. Nini imetokea tena? Mzazi wa barabarani anakupiga, anakukamata hivi mpaka nyumbani kwenu. Unatoka babako mamako anatoka anaelezewa, mwanao nimemkuta anarusha mawe hivi hivi, anachukua fimbo naye anakuchapa. Anakuchapa. Sasa hivi inawezekana? Soboto itawezekana wapi? Zamani ile mwezi wa Ramadhani tunatoka kucheza jimkana kule, vyakula vyote iftari zinatolewa nje. Iftari zote zinatolewa nje. Tunatoka nje pale, unapita unaenda kula zile iftari pale, mpaka Vingunguti iftari zinatolewa nje. Sasa hivi anafanyika hayo mambo? Kwa nini hayafanyiki? Mji huu umebadilika, wamekuja watu sasa wanatuletea ule ushamba katika mji wa Dar es Salaam. Yaani wanataka kutuonyesha wao watoto wa mjini waliokuwa wao ni washamba. Kwa hiyo wanakuja wanabadilisha yale mazingira yale. Kila tunavyokwenda mazingira yanabadilisha. Mi zamani wallahi katika utoto wangu chakula cha mchana nilikuwa nakula polisi. Sana. Nimekula polisi
chakula cha mchana? Chakula cha mchana unakula polisi.
cha mchana, nishatoka kucheza huko na kwenda kituo cha polisi pale ndo napewa pesa au nanunuliwa chakula na kula.
Pale pale polisi.
Pale pale polisi. Unanunuliwa chakula na mapolisi kabisa, unanunua chakula unakula.
Unamwambiaje?
Watu ambao waliocheza cheza miaka 90 wanakumbuka 89 88.
Ukifika pale unasemaje?
Njaa inaniuma.
Ah, unamwambia polisi.
Naambia bwana mjomba, njaa inaniuma.
Oh.
Unapewa chakula pale, unakula, unaondoka zako. Vizuri kabisa. Yaani kulikuwa na amani, amani, amani sijapata kuona. Watu wote walikuwa wanaishi kama ndugu unavyoona Dar es Salaam. Kulikuwa hakuna mambo hayo, hamna kabisa. Si watu katembea. Kwanza ukitembea uchi kwa tunakushangaa. Ule kavaa nini yule? Ueleweki umevaa nini?
Okay.
Sasa watu wamekuja wameihamia Dar es Salaam hiyo, wamekuja tena wamesoma, wamefanyaje hivi hivi, nao wanajiona watoto wa Dar es Salaam, mwisho wa wanajaribu Dar es Salaam. Mimi nakwambia ilienda Dar es Salaam imeharibika mpaka Wazalamu wameharibika sasa.
Hadi Wazalamu wameharibika.
Zamani Wazalamu ndio walikuwa wenye mji wao na Wandengereko walikuwa wastaarabu sana.
Wazalamu hao?
Wazalamu walikuwa wastaarabu sana na Wandengereko.
Sio waongeaji kama ambavyo tunaona siku hizi.
Wanaongea lakini kuongea kwao ni kwa maneno tu.
Kwa maneno tu.
Ilikuwa ni kwa maneno tu kuongea, lakini Wazalamu ndio walishika hii Dar es Salaam, ndio ilikuwa ya kwao. Yaani ulikuwa mpaka unaona furaha kabisa Dar es Salaam. Dar es Salaam sisi tuliokaa kipindi kile tumeiona Dar es Salaam kwanza. Dar es Salaam ni neema ilikuwepo. Dar es Salaam safi, watu walikuwa wanaishi kama ujamaa fulani hivi. Kabla hii haijaenda kuharibikiwa, imeharibikiwa sasa hivi. Ndio maana naambia watu sasa hivi hawajaifaidi Dar es Salaam, wamefaidi uhuni tu unaoingia. Lakini kipindi kwa Dar es Salaam, nikupe kisa kimoja. Mzaramu alipewa, kashaharibikiwa naye. Alipewa ukuu wa gereza Mzaramu.
Mzalamu huyu.
Pewa ukuu wa gereza. Alivyokuwa kaingizwa ile roho mbaya, kapata roho mbaya ile. Jumapili wafungwa si wanapunzika. Yeye anawaambia hakuna kupumzika, mtacheza ngoma.
Eh? Hamna kupumzika, mtacheza ngoma.
Cheza ngoma, aenda kuchukua msanga migoma huko. Anaileta pale, wafungwa wanacheza ngoma mpaka asubuhi. Kuna wafungwa wawili wakasema, si tumechoka bwana, tunaumwa, tuweze kucheza ngoma. Akamwambia ize sana, nyinyi mtacheza draft.
Cheza draft.
Waliposikia draft wakashangilia sana, draft tu ize, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kaka alienda kwenye uwanja wa mpira, ndo uwanja wote akachora draft.
Wote wote.
Ndo ukachorwa draft moja lile. Halafu cha kuchezea tofali.
Si unataka draft?
Cha kuchezea tofali ndo kete. Ukiingia kingi unapigwa tofali jingine juu. Sasa ule wako kwenye kula tatu pale wote waligeuka mapawa. Wiki ijayo si bora tucheze ngoma tu.
Cheza ngoma.
Tulizania rahisi bora ngoma tu. Sasa imekwenda sasa hivi huruma ile imeondoka. Imeondoka huruma imeondoka, alafu matendo yanayofanywa sasa hivi imefika mahala. Unajua mwaka 1900 kama 78 niliangalia hivi 76 nimeona kulikuwa na maandamano Dar es Salaam ya kupinga vimini. Uliona ile sketi fupi watu walikuwa wanapinga hawataki. Lakini sasa hivi tunavyokwenda kila siku kutembea uchi ni jambo la kawaida. Kila tunavyokwenda kutembea uchi ni jambo la kawaida. Kwa hiyo Bwana Max, nikwambie wale watoto mabinti wa chuo wale. Machuoni sasa hivi kumekuwa hatari sana machuoni. Hatari sana machuoni kumekuwa. Yaani sasa imekuwa watoto hawaji kusoma. Watoto wanakuja huku na mawili mawili kutafuta pesa na kutafuta wanaume, ndo umalaya huo. Unaona kufika mahala kugombania mabwana. Lakini mimi siamini Mwijaku anafanya trend, tusiamini kama anaweza kufanya vile vitu.
Ukiangalia ile video inaonekana kwamba yule dada anaonewa sana kwa asilimia kubwa, anashinda kujitetea hadi mwisho wa siku akataka ajiue, amechukua kisu kabisa, anataka kujiua. Akamuuliza unataka kufanya nini? Kwamba nataka nijiue kwa hiki ambacho mnanifanyia
Nani alikuwa na rekodi?
wenzie.
Kwa nini? Kwa nini?
Si nataka maana wamekuja pale wanasema tunataka tukurekodi kwa kile ambacho umetufanyia, kwa sababu inasemekana kwamba darasa zima linajua kabisa yule amemuibia bwana wake.
Sawa, wana rekodi ya nini?
Watu mtandaoni, watu waone.
Ili sasa ujinga tu usiokuwa na faida. Ndio maana kwamba hizi trend tu hizi. Hizi ni trend tu hizi. Mwijaku atatokea hapo atasema siwezi kufanya kitu kama hiko, niombwe samahani, siwezi kufanya vitu kama hivyo, niombwe samahani. Na Mwijaku sio Mwijaku mimi, kwani jina lile kwangu peke yako. Lakini jina lake itakuwa lishapanda. Mchezo tu unachezwa.
Na dada akasema kwamba tuambie ulikutana na Mwijaku hoteli gani?
Mchezo tu huo. Huo mchezo tu unachezwa. Kama kafanya kweli hivyo ni dhambi kubwa, lakini mimi siwezi kumhukumu chochote kwa sababu asili yake alivyo kuvifanya vitu vile ni vitu vya kawaida.
Ah, asili yake.
Kwa namna alivyo kufanya vitu vile ni vitu vya kawaida.
Okay.
Na wale wanawake kwa namna walivyo kufanya vitu kama vile ni vitu vya kawaida.
Lakini Shehe Mwijaku kuna clip alizungumza kwamba kutongoza Uislamu haukatazi. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba inawezekana kafanya kweli, au unalionaje Shehe?
Kutongoza katika nini sasa? Kwa sababu Uislamu unaruhusu kutongoza ikiwa unataka yule mtu awe mkeo, lakini unaruhusu kutongoza ukafanye zinaa, ndio unasema kutongozwa hakufai? Kutongozwa kunafaa? Unatongoza nini? Unajua hiki Kiswahili hiki, mimi namtongoza huyu anikubalia awe mke wangu nimuoe, Uislamu unakubali. Lakini sio unamtongoza kwamba awe mwanamke wangu wa kulala naye, Uislamu haukubali.
Kwa hiyo mtongoze ili uwe naye, uwe mke.
Kutongoza manake ni kumshawishi ili awe mkeo, Uislamu unakubali.
Ili awe mke wako. Lakini sio kumtongoza awe mchepuko.
Hiyo haukubali.
Oh.
Iko ni kitu watu lazima wajue, huo Uislamu haukubali. Lakini kumshawishi, bwana mimi nataka uwe mke wangu, ndio unamtongoza, unamtia maneno matamu pale, Uislamu unakubali. Lakini kumtongoza kwa hawara wako, Uislamu haukubali. Kwa hiyo mimi nasema tujipe siku mbili, tutamsikia Mwijaku anasema. Lakini hiki ninachokuambia kama anatana nacho, wanatengeneza, Mwijaku anatengeneza trend tu, sio kwa
Sawa, Sheikh Shafi. Mzazi wale wana wazazi wao na yule aliyefanyiwa ana mzazi wake. Wazazi wakiona hii video watakuwa wanajisikiaje? Lakini pia kuna kitu gani ambacho wanatakiwa kujifunza wazazi kwa mabinti?
na hili ndio swali la kujiuliza. Hawa wakati wanafanya, kama ni kweli wanafanya, hawajui mzazi wake itamfikia, wazazi wao itawafikia?
Wanajua.
Wanajua madhara watakayopata kutoka kwa wazazi wao?
Huenda wajui.
Wanajua, si watoto wa chuo wale. Yaani wanaamini nyumbani hatutofanywa chochote. Kuifanya kitu, Mtume ndo anasema ukitaka kufanya kitu angalia mwisho wake. Uislamu unasema tazama mwisho wake. Kama tukio hili tumelifanya, wazazi wakishagundua watakubali kulipa ada tena?
Hawezi kubali.
Sasa kwa nini tunafanya hili tukio?
Nataka kusema wazazi watakuwa washapewa taarifa kwamba tunafanya hiki 1 2 3.
Hawajapewa taarifa, lakini wanaamini wazazi wao ni simple.
Wanaeleza, wanashawishika.
Anashawishika tu kwamba tunaweza kueleza chochote wazazi wetu. Mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kusoma au kutafuta maisha anakuwa kitu ambacho anaona kitatoa madhara kwa mzazi wake, hata akikifanya hawezi kukubali kionekane hadharani. Na ukimwona akakubali kionekane hadharani, kina faida kwamba mzazi wake ni pisi tu, kwamba ataendelea kufanya nayo. Kama ndio maana nasema malezi ya watoto toka tunapoanza nayo ni shida. Kwa hiyo wazazi wengine bado wanawaogopa watoto wao, wanachosema watoto wao ndo kile kile. Sasa hiyo ni shida mojawapo. Mzazi aliyelea mtoto wake na mtoto akaleleka mpaka mahala akafika hatua mpaka ya kwenda chuoni, hawezi kufanya vitu kama hivyo hata siku moja.
Haiwezekani.
Hajaleleka tu mtoto.
Pita pita zangu tumekutana na video ambayo si nzuri sana kijamii. Ni video za wanafunzi wa chuo ambao wamemzalilisha mwanafunzi mwenzao, ikisemekana kwamba huyo aliyemzalilisha ametembea na mwanamume wake, na mtu huyo ni kama wametaja jina la Mwijaku. Mwanafunzi wa chuo ametembea na mwanaume wa mwanafunzi rafiki yake. Ni kwamba mchepuko anatembea na mtu mwingine. Na ishu kubwa ni kwamba Mwijaku tayari, kama Mwijaku huyo tunayemzungumzia, alishaoa. Sasa watu wanajaji kwa nini huyo mwanafunzi anachukua jukumu kubwa la kumzulu mwenzie ambaye ingali ya kwamba yeye ni mchepuko, lakini pia huyo aliyetembea naye ni mchepuko kama yeye. Tumekuja kupata maneno ya busara kutoka kwako. Kwanza kabisa kuhusiana na hii video, kama umeiona kwenye mitandao ya kijamii, la mwanafunzi kumshambulia kikatili mwanafunzi mwenzake kisa tu mwanaume.
Mimi ni jana nilipata kuona vijana hapa wananionyesha kwamba wanakatakata zile nywele, lakini sikufuatilia kwa undani. Kia nasikia tu bwana sijui ukatembea na miguu yako ukafanyaje. Kwa sikufuatilia kwa ndani chanzo ni nini, yani sababu ni nini, yani kikubwa ni nini. Mwijaku anatengeneza story au ili jambo lina uhakika kwa kile ambacho yeye anachokifanya? Kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Inawezekana Mwijaku anatengeneza story ambayo baada yake itakuja kujulikana kwamba sio kweli, ila atakuwa kasha trendi sana, watu washamzungumza sana. Unajua Mwijaku kipindi cha kati kapitia katika wakati mgumu kidogo, ile alivyokwenda Maka kufanya ile kuomba kwenye lile jiwe, kuwaombea sijui nani na nani, watu wakamwambia umefanya vibaya. Juzi juzi nimeona wachungaji wamemwambia, kwa hiyo akawa kama akapotea fulani. Sasa labda anahitaji jina lake lijitokeze, kwa hiyo anaamua kutengeneza trend ya aina hiyo, na ndio maana mimi sijafuatilia sana kwamba Ni kweli? Kwa sababu tunataka tusikie sauti ya Mwijaku mwenyewe katika hilo, anasemaje kwamba ni kweli kwamba yeye anatembea na yule msichana na kwa vipi, yani nini kilitokea mpaka itokee vile. Mimi sijapata majawabu ya hivyo, lakini yote kwa yote kwamba ikiwa amefanya hivyo, hiyo ni zinaa ambayo amekwenda kuifanya Mwijaku, na yule binti ni zinaa amekwenda kuifanya, kwa maana atapata dhambi.
Mwijaku
Ingekuwa sheria za Kiislamu zipo sasa, mwanamume aliyeoa akifanya zinaa anapigwa mawe mpaka anakufa. Umeelewa? Asiyeoa anapigwa bakora 100 mbele za ushahidi wa watu. Lakini bwana Maxi, katika ushahidi mgumu kwenye Uislamu ni wa zinaa.
wa zinaa,
Ase mgumu sana. Na Mungu
kwamba lazima athibitishe tumewaona.
na hao wanaothibitisha wawe watu wanne, waone kisu kinapita kwenye ala. Umeelewa? Waone lile tukio linalofanyika pale. Sijui umeelewa? Ushahidi wake umekuwa mgumu sana wa zinaa. Au kama mtu mmoja yeye aliona, atatakiwa apishwe zaidi ya mara 4 kuthibitisha kwamba mimi nimeona. Kwa nini Mungu kaeka hivyo? Mungu aliweka hivyo, sisi wanadamu wanatujua, tungesingiziana sana. Kwamba mtu akiamua tu anamsingizia Sheikh Shafi kwamba bwana, nimemwona Sheikh Shafi amezini, nipigwe mawe ili nifanyeje? Nife. Kwa hiyo sasa unatafutwa ushahidi ulio kamili kabisa katika tendo hilo, kwamba hawa watu wanne wameliona hilo tendo linafanyika na wameshuhudia kwamba huyu kafanya. Watu wanne tunaamini hawa tutawaapisha na hawataongopa, na wakiongopa watabeba mzigo wa dhambi wa yule ambaye waliyemsingizia kafanya. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ushahidi wa zinaa ni mkubwa. Hata hivyo Mwijaku hapo unapoona kwa story tu zinavyoendelea, huwezi kumhukumu kuingia katika zinaa unless yeye mwenyewe binafsi afanyeje, akubali. Hata yule binti akisema mimi nimetembewa na Mwijaku, tutaamini vipi hizo story kama unamsingizia?
Hakuna ushahidi,
Hakuna ushahidi. Kwa hiyo ushahidi wake hatuwezi kuuchukua kwa sababu haujitoshelezi. Je, ukiamua kumsingizia sisi tunaamini ipo vipi, tutaamini vipi hilo jambo limetendeka? Kwa hiyo utahitajika upatikane ushahidi uliotimilifu kabisa. Unajua kuna kitu japo kweli kafanya, Max kielewe hiki, japo kweli umefanya, si inaonekana kwamba kweli umezini? Mwanamke anathibitisha wewe umezini kweli, umezini naye anathibitisha, lakini wewe ukakataa kwamba huyu mimi sijazini naye, lakini kweli umezini naye. Ushahidi wa kibinadamu hatutokuhukumu kwamba umefanya zinaa, japo Mungu kwa kuandikia kwamba wewe umefanya nini zinaa, ila sisi kutafuta ushahidi wa kujitosheleza panakuwa shida. Panakuwa shida kwa sababu huyu hajamsingizia.
lakini Mungu anajua kabisa
Mungu anajua. Yaani wewe kama umetuficha sisi, Mungu mwenyewe anajua. Na ndio maana unakuta mtoto wangu sio wangu, wanatumia vipimo sasa. Yaani ushahidi ule hautoshelezi. Wanaenda kwenye DNA kupima kujua kweli huyu mtoto wa kwake au sio, kwa sababu ushahidi wa kibinadamu unaonekana ufanyeje, hautoshelezi. Na ndio maana Uislamu ukasema watu wanne waone hilo tendo linalofanyika.
watu wanne tofauti tofauti
Wewe tofauti yani. Yaani mimi nikiona nikwambie Maxi, watu wanne mnaona mnashuhudia bwana anafanya hili jambo, ushahidi ule unakwenda moja kwa moja haupingwi. Lakini ushahidi tu katika Uislamu kwamba umenisingizia tu bwana, mwanamke katokea, mimi bwana nimezini na Maxi labda au na mtu fulani, ushahidi huo kwenye Uislamu sisi hatuwezi kuukubali, isipokuwa tutakuapisha mara nne kwa kiapo kikubwa. Tunakushirikisha na nani sasa? Na Mungu. Sasa adhabu atakayokupa Mungu kwa kuongopa, sijui umeelewa. Utabeba dhambi za kuongopa na utabeba dhambi za kumsingizia yule mtu ambaye unamsingizia umefanya naye kitendo. Lakini kama limefanyika hivyo, Mwijaku atakiri kwamba kafanya hivyo na mwanamke yule kwamba kashuhudia na yeye anasema nimefanya na Mwijaku, basi Mwijaku atakuwa na matatizo ambayo yanamfanya yeye atakuwa ameingia katika dhambi ya zinaa. Na Mungu anasema wala taqrabu zina, tusiikaribie zina. Hata katika Biblia yapo maneno katika amri 10, usizini. Kwa maana hiyo sasa atakuwa amefanya zinaa, zinaa ambayo sasa itakwenda kumhukumu yeye na Mola wake, atakuwa ametenda dhambi. Unajua kuna kitu kimoja Max cha kujifunza. Kuna kuwaogopa watu na kumuogopa Mungu.
kuwaogopa watu muumba yetu.
Na kumuogopa Mungu muumba wetu. Sasa utakiwi kuwaogopa watu, tazama Mungu analikubali hilo jambo au halikubali. Sijui umenielewa.
Kwa hiyo kama unaingia kwenye makosa, zinaa ni makosa makubwa sana, na Mtume anasema hazini mwenye kuzini hali ya kuwa Muislamu. Pale ambapo unapozini tu unavuliwa ule Uislamu na muumini, na uumini wako unavuliwa. Kwa mujibu wewe unavuliwa, unakuwa sio Muislamu.
Sasa
Ukifa katika tukio lile pale la kuzini, wewe unakwenda motoni. Unavuliwa kama nguo inavyovuliwa katika mwili. Yaani ikifika mahala unazini, alafu mauti akakufikia kipindi ambacho unazini, umekuwa umeshavuliwa Uislamu, wewe umeshavuliwa imani.
unazini. Yaani unazini, umauti ukakukuta wakati kwenye kuzini, sio Muislamu tena na uumini wako unatoka.
Kwenye kuzini sio Muislamu. Umekuwa toka Mtume anasema hivyo, mwenye kuzini anavuliwa uumini wake kama nguo inavyovuliwa katika mwili.
Au unakufa kama nani?
Unakufa kafiri tu tena hapo.
Oh.
Unakufa kafiri wala mna, unakufa kafiri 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 kabisa. Na Max nikwambie zina, Mtume anasema kwamba inna zunata ya atuna yaumal qiyama, wazinifu watakuja siku ya kiyama, tupu zao zitakuwa zinawaka moto. Tupu zote zitakuwa zinawaka moto.
Zina.
Waka moto Maxi. Zinawaka, na watajulikana katika viumbe. Zile tupu sio kuwaka moto, zitakuwa zinatoa harufu ya uvundo, kunuka kabisa, zitakuwa zinanuka zile. Na ndio maana sisi katika Uislamu tumeshauriwa tuoe hata wake wanne. Basi wewe ukiwa na wake wanne tena uzinifu huo utakuwa umepigwa chapa. Mwarabu unaye wewe, Chotara unaye wewe, Mswahili unaye wewe, kila rangi unaye wewe.
Na unashauriwa kwa wewe tofauti tofauti ili usizini.
Tofauti tofauti. Mweusi unaye wewe, kila unatoa chaguo lile unachagua, limradi uepukane na ile zinaa. Mungu alitumia hekima kubwa sana. Ndio maana leo unakuta mtu ana mke mmoja ana vimada vitatu, vinne, vitano. Mke ana mke mmoja lakini ana wanawake 6, 7 mtaani, kwa sababu ni jambo baya sana ambalo Mungu kaliweka. Zinaa Mungu kaikataza, haramu, haramu mutlaq. Sasa mtu kama Mwijaku ni kioo cha jamii. Mwijaku ni kioo cha jamii. Yaani kwa maana nikisema kioo cha jamii sio kwamba ana kheri, bali kuna watu wanamtazama kutokana na ule uchawa wake. Sasa inafika mahala unamkuta Mwijaku sometimes anauwakilisha mpaka Uislamu. Anapokwenda hija kule anasema maneno, alafu unakuja unapata kashfa namna hii, ni kashfa kubwa sana. Lakini chengine hautoweza kushangaa kwa namna ya maisha yake jinsi vile anavyoishi. Mimi Mwijaku nishaona mpaka anatoa picha za nyumbani kwake na mkewe namna anavyoishi, unamuona kabisa haishi katika maisha ya dini. Anaishi katika maisha ambayo sio ya dini. Kwa hiyo mtu kama yule sasa anapokuja kufanya zinaa kwetu linakuwa sio jambo geni, jambo la kawaida kwake, kwa sababu maisha yake sio ya dini. Kuna watu wakifanya zinaa ndo utastuka Max.
Kwa Mwijaku huwezi kushtuka.
Sasa Mwijaku unastuka nini na zinaa anayoifanya? Yaani yale matendo yake tu yanaweza kujumuisha kwamba huyu anachokifanya ndio sababu yake. Au leo mtu mwanamsanii mkubwa aje kufanya mambo ya hajaoa anafanya zinaa, utastuka? Huwezi kustuka, unamuona kabisa ndio tabia yake. Lakini si kusikie Sheikh Shafi kafumaniwa, unasema
Hapo patakuwa patosha.
atakuwa patoshi. Kwa nini? Huyu si mtu wa dini huyu. Huyu si mtu analingania watu aache maasi. Huyu si mtu ambaye anatukataza, mbona kafanya jambo hili? Kwa hiyo jamii itastuka na hiyo dhambi yangu haitosahaulika mpaka naingia kiama. Asubutu. Hata ipite miaka 10, yule shehe si mwaka fulani kafanya hivi kafanya hivi, hamkumbuki.
Shafi.
Utazane vile milango ya toba ile imefungwa kwamba mimi tena sisamehewi dhambi. Ndivyo inavyokuwa. Lakini sasa mtu kama hawa kina Mwijaku, kina nani, kuna nani atastuka? Hawezi kustuka. Kwa hiyo mimi naona kama trend tu imetengenezwa hiyo kwamba Mwijaku arudi juu. Ni trend tu. Kwa sababu swala leo yeye akizini Mwijaku sina tusu nini bwana. Yeye Mwijaku akifanya machafu yeye nani bwana mpaka sisi tuanze kumjadili yeye bwana.
Okay, sawa, lakini watu wanazungumzia ile video wale wa dada kumzalilisha yule dada mwenzie kwamba kuna inafika mahali wamemkata na nywele kabisa, nywele zote wamezikata na kisu. Wakasema kwamba huu ni udhalilishaji kabisa, anatakiwa wachukuliwe hatua. Kile kitendo kile cha kumtuhumu mwenzao na kumfanyia yale ambayo wamewafanyia ni kitendo cha namna gani kwako wewe?
Sasa unajua kitendo kile kimesababishwa na kitendo kilichoanzwa. Kitendo kile kimesababishwa na kitendo kilichoanzwa. Kama yeye ameweza kufanya zinaa, wale watashinda kumdhalilisha vile? Yaani kile kitendo usikihesabu kwanza kile kitendo, tazama lile tukio yenyewe lilivyotokea. Kama yule analalamika si yule mwanamume wake akamchukulia mwanamume wake, watashindwa kudhalilishana namna ile?
Wanaweza.
Ni maisha ya watu ambao wasio na dini, wala ni maisha ya watu ambao wasiofunzwa nyumbani kwao, wasiotokea katika misingi ya maadili mema. Aliyenyolewa na wanaonyoa na huyo mfanyaji wao wote sawa sawa tu.
Alionyolewa
Yule aliyenyolewa nywele, yule anayenyoa na huyo aliyewasababishia hao watoto, wote sawa sawa. Wote sawa, hakuna, yani hakuna tofauti hapo. Huyu kafanya kitendo hiki kwa sababu huyu kaanza kitendo hiki. Kwa hiyo huyu analalamika kwa nini kachukuliwa bwana wake, sio mume wake, bwana wake.
bwana
Kwa nini kamchukulia mtu wake? Umechukulia mtu wangu na kuhukumu na kunyoa nywele na kufanyia matendo machafu. Yaani kama yeye alivyomchukulia mtu wake naye kakasirika na mimi nakudhalilisha hivi. Yaani sio mumewe, kamchukulia mtu wake. Kwa hiyo hawa watoto wana matatizo sana. Ni misingi ile ya kutokea utotoni ile, sio misingi ya dini, sio misingi ya kumjua Mungu. Na mara nyingi watoto wakifika chuoni wanakwenda kuharibikiwa sana. Na hapa Dar es Salaam unavyoona, Dar es Salaam haiharibiwi na watoto wa Dar es Salaam. Wallahi mimi nakwambia. Sisi ambao tumekulia Dar es Salaam, mambo mengine tunajioniaga ushamba tu. Mtoto wa Dar es Salaam yuko tayari kuvaa kijinzi chake cha 15,000, kitisheti juu kavaa cha shilingi 3,000, 4,000, laba yake kanunua Kongo 1,000. Mtoto wa kiume afu anavaa na anatembea vizuri. Sema hao wanaotoka mikoani sasa wanaokuja mjini sasa wanataka kuonyesha kwamba wao ni watoto wa mjini. Wana shida kubwa sana. Yaani unakutana nao mitaani, mtu anaonyesha kabisa. Yaani unamjua kabisa, ukimtazama unajua huyu mbwindo huyu.
Huyu wakuja
Huyu wakuja katoka shamba, lakini anataka kujionyesha kwamba yeye ni wa mtoto wa mjini. Hata watoto wasichana wanaosoma chuo wengi sana ni washamba wanaotoka mikoani wanaokuja Dar es Salaam kusoma.
anakuja hapa anataka waonekane.
Wanataka waonekane wao sio washamba, wakati wao ni washamba. Bado hujaelewa jiji lilivyo. Kwa hiyo sasa anapotoka huko anakuja huko anataka kujionyesha kwamba yeye sio mshamba. Tunao mitando anavaa kiguo mpaka unaweza ukatoka wapi, unaambiwa ukatoka sijui wapi huko Mbeya, sijui wapi katoka. Anataka kulionyesha kwamba jiji na yeye analijua. Wewe bwana, tukuite mtoto wa Dar es Salaam. Tuambie shule ya msingi umesoma wapi hapa Dar es Salaam?
Ndio tutajua mtoto wa
Si kigezo chote shule ya msingi tu umesoma wapi? Unakuja unahamia form 5, form 6, form 4 unatuambia wewe mtoto wa Dar es Salaam. Huijui Dar es Salaam, ndio unatuletea ushamba sasa hapa Dar es Salaam.
watuambie shule ya msingi umesoma.
Umesoma wapi? Yaani tuelekeze shule ya msingi umesoma wapi ili tukujue mtoto wa Dar es Salaam.
Kwa maana vile vitendo ambavyo vinafanya na watu ambao wa nje kwamba watoto wa mjini hapa wenyewe wazaliwa hapa hapa hawezi kufanya.
Yaani sio wengi sana. Mimi nakwambia Dar es Salaam Max imeharibika sasa hivi. Dar es Salaam haikuwa hivi.
Kwa hivyo
Yaani Dar es Salaam mimi nakwambia kipindi cha utoto wetu Dar es Salaam. Mimi nimesoma Ilala Kasulo. Kipindi cha utoto wetu Dar es Salaam hapakuwa na maisha kama haya. Yalikuwa maisha ya upendo, maisha ya furaha, maisha mazuri. Unapigwa fimbo na mtu yoyote, unakanywa na mtu yoyote, barabarani unakula fimbo, ukienda kushtaki nyumbani unakula fimbo. Nini imetokea tena? Mzazi wa barabarani anakupiga, anakukamata hivi mpaka nyumbani kwenu. Unatoka, babako mamako anatoka, anaelezewa, mwanao nimemkuta anarusha mawe hivi hivi, anachukua fimbo naye anakuchapa. Anakuchapa. Sasa hivi inawezekana? Soboto, itawezekana wapi? Zamani ile mwezi wa Ramadhani tunatoka kucheza jimkana kule, vyakula vyote iftari zinatolewa nje. Iftari zote zinatolewa nje. Tunatoka nje pale, unapita unaenda kula zile iftari pale, mpaka Vingunguti iftari zinatolewa nje. Sasa hivi anafanyika hayo mambo? Kwa nini hayafanyiki? Mji huu umebadilika, wamekuja watu sasa wanatuletea ule ushamba katika mji wa Dar es Salaam. Yaani wanataka kutuonyesha wao watoto wa mjini waliokuwa wao ni washamba. Kwa hiyo wanakuja wanabadilisha yale mazingira yale. Kila tunavyokwenda mazingira yanabadilisha. Mi zamani wallahi katika utoto wangu chakula cha mchana nilikuwa nakula polisi. Sana. Nimekula polisi
Chakula cha mchana? Chakula cha mchana unakula polisi.
cha mchana, nishatoka kucheza huko na kwenda kituo cha polisi pale ndo napewa pesa au nanunuliwa chakula na kula.
Pale pale polisi.
Pale pale polisi. Unanunuliwa chakula na mapolisi kabisa, unanunua chakula unakula.
Unamwambiaje?
Watu ambao waliocheza cheza miaka 90 wanakumbuka 89, 88.
Ukifika pale unasemaje?
Njaa inaniuma.
Unamwambia polisi.
Naambia bwana mjomba, njaa inaniuma. Unapewa chakula pale unakula, unaondoka zako. Vizuri kabisa. Yaani kulikuwa na amani, amani, amani sijapata kuona. Watu wote walikuwa wanaishi kama ndugu unavyoona Dar es Salaam. Kulikuwa hakuna mambo hayo, hamna kabisa. Sio watu katembea. Kwanza ukitembea uchi kwa tunakushangaa. Ule kavaa nini yule? Ueleweki umevaa nini? Sasa watu wamekuja wameihamia Dar es Salaam hiyo, wamekuja tena wamesoma, wamefanyaje hivi hivi, nao wanajiona watoto wa Dar es Salaam, mwisho wa wanajaribu Dar es Salaam. Mimi nakwambia ilienda Dar es Salaam imeharibika mpaka Wazalamu wameharibika sasa.
Hadi Wazalamu wameharibika.
Zamani Wazalamu ndio walikuwa wenye mji wao na Wandengereko walikuwa wastaarabu sana.
Wazalamu hao?
Wazalamu walikuwa wastaarabu sana na Wandengereko.
Si waongeaji kama ambavyo tunaona siku hizi.
Wanaongea lakini kuongea kwao ni kwa maneno tu.
Kwa maneno.
Ilikuwa ni kwa maneno tu kuongea, lakini Wazalamu ndio walishika hii Dar es Salaam, ndio ilikuwa ya kwao. Yaani ulikuwa mpaka unaona furaha kabisa Dar es Salaam. Dar es Salaam sisi tuliokaa kipindi kile tumeiona Dar es Salaam kwanza. Dar es Salaam ni neema ilikuwepo. Dar es Salaam safi, watu walikuwa wanaishi kama ujamaa fulani hivi. Kabla hii haijaenda kuharibikiwa, imeharibikiwa sasa hivi. Ndio maana naambia watu sasa hivi hawajaifaidi Dar es Salaam, wamefaidi uhuni tu unaoingia. Lakini kipindi kwa Dar es Salaam, nikupe kisa kimoja. Mzaramu alipewa, kashaharibikiwa naye. Alipewa ukuu wa gereza Mzaramu.
Mtaalamu huyu.
Pewa ukuu wa gereza. Alivyokuwa kaingizwa ile roho mbaya, kapata roho mbaya ile. Jumapili wafungwa si wanapumzika. Yeye anawaambia hakuna kupumzika, mtacheza ngoma.
Hamna kupumzika, mtacheza ngoma.
Cheza ngoma, aenda kuchukua msanga migoma huko. Anaileta pale, wafungwa wanacheza ngoma mpaka asubuhi. Kuna wafungwa wawili wakasema, si tumechoka bwana, tunaumwa, hatuwezi kucheza ngoma. Akamwambia ize sana, nyinyi mtacheza draft.
Cheza draft.
Waliposikia draft wakashangilia sana, draft tu ize, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kaka alienda kwenye uwanja wa mpira, ndo uwanja wote akachora draft.
Uwanja wote huo.
Ndo ukachorwa draft moja lile. Halafu cha kuchezea tofali.
Si unataka draft?
Cha kuchezea tofali ndo kete. Ukiingia kingi unapigwa tofali jingine juu. Sasa ule wako kwenye kula tatu pale wote waligeuka mapawa. Wiki ijayo si bora tucheze ngoma tu.
Cheza ngoma.
Tulizania rahisi bora ngoma tu. Sasa imekwenda sasa hivi huruma ile imeondoka. Imeondoka huruma imeondoka, alafu matendo yanayofanywa sasa hivi imefika mahala. Unajua mwaka 1978 niliangalia hivi 76 nimeona kulikuwa na maandamano Dar es Salaam ya kupinga vimini. Uliona ile sketi fupi watu walikuwa wanapinga wataki. Lakini sasa hivi tunavyokwenda kila siku kutembea uchi ni jambo la kawaida. Kila tunavyokwenda kutembea uchi ni jambo la kawaida. Kwa hiyo Bwana Max, nikwambie wale watoto mabinti wa chuo wale machuoni sasa hivi kumekuwa hatari sana machuoni. Hatari sana machuoni kumekuwa. Yaani sasa imekuwa watoto hawaji kusoma. Watoto wanakuja huku na mawili mawili kutafuta pesa na kutafuta wanaume, ndo umalaya huo. Unaona kufika mahala kugombania mabwana. Lakini mimi siamini Mwijaku anafanya trend, tusiamini kama anaweza kufanya vile vitu.
Ukiangalia ile video inaonekana kwamba yule dada anaonewa sana kwa asilimia kubwa, anashinda kujitetea hadi mwisho wa siku akataka ajiue, amechukua kisu kabisa anataka kujiua. Kamuuliza unataka kufanya nini? Kwamba nataka nijiue kwa hiki ambacho mnanifanyia
Nani alikuwa na rekodi?
wenzie.
Kwa nini? Kwa nini?
Si anataka maana wamekuja pale wanasema tunataka tukurekodi kwa kile ambacho umetufanyia, kwa sababu inasemekana kwamba darasa zima linajua kabisa yule amemuibia bwana wake.
Sawa, wana rekodi ya nini?
Watu mtandaoni, watu waone.
Ili sasa ujinga tu usiokuwa na faida. Ndio maana kwamba hizi trend tu hizi. Hizi ni trend tu hizi. Mwijaku atatokea hapo atasema siwezi kufanya kitu kama hiko, niombwe samahani, siwezi kufanya vitu kama hivyo, niombwe samahani. Na Mwijaku sio Mwijaku mimi, kwani jina hili la kwangu peke yako. Lakini jina lake itakuwa lishapanda. Mchezo tu unachezwa.
Na dada akasema kwamba tuambie ulikutana na Mwijaku hoteli gani?
Mchezo tu huo. Huo mchezo tu unachezwa. Kama kafanya kweli hivyo ni dhambi kubwa, lakini mimi siwezi kumhukumu chochote kwa sababu asili yake alivyo kuvifanya vitu vile ni vitu vya kawaida.
Asili yake.
Kwa namna alivyo kufanya vitu vile ni vitu vya kawaida. Na wale wanawake kwa namna walivyo kufanya vitu kama vile ni vitu vya kawaida.
Lakini Shehe Mwijaku kuna clip alizungumza kwamba kutongoza Uislamu haukatazi. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba inawezekana akafanya kweli, au unalionaje Shehe?
Kutongoza katika nini sasa? Kwa sababu Uislamu unaruhusu kutongoza ikiwa unataka yule mtu awe mkeo. Lakini unaruhusu kutongoza ukafanye zinaa, ndio unasema kutongozwa hakufai? Kutongozwa kunafaa? Unatongoza nini? Unajua hiki Kiswahili hiki. Mimi namtongoza huyu anikubalia awe mke wangu nimuoe. Uislamu unakubali. Lakini sio unamtongoza kwamba awe mwanamke wangu wa kulala naye, Uislamu haukubali.
Kwa hiyo mtongoze ili uwe naye, uwe mke.
Kutongoza manake ni kumshawishi ili awe mkeo.
Ili awe mke wako.
Uislamu unakubali.
Lakini sio kumtongoza awe mchepuko.
Hiyo haukubali.
Oh.
Hiko ni kitu watu lazima wajue. Huo Uislamu haukubali. Lakini kumshawishi bwana, mimi nataka uwe mke wangu, ndio unamtongoza, unamtia maneno matamu pale. Uislamu unakubali. Lakini kumtongoza kwa hawara wako Uislamu Haukubali. Kwa hiyo mimi nasema tujipe siku mbili, tutamsikia Mwijaku anasema, lakini hiki ninachokuambia kama anatana nacho. Wanatengeneza, Mwijaku anatengeneza trend tu, sio kwa
Sawa, Sheikh Shafi. Mzazi wale wana wazazi wao na yule aliyefanyiwa ana mzazi wake. Wazazi wakiona hii video watakuwa wanajisikiaje? Lakini pia kuna kitu gani ambacho wanatakiwa kujifunza wazazi kwa mambo
Na hili ndio swali la kujiuliza. Hawa wakati wanafanya, kama ni kweli wanafanya, hawajui mzazi wake itamfikia, wazazi wao itawafikia?
wanajua
Wanajua madhara watakayopata kutoka kwa wazazi wao?
wenda wajue.
Wanajua, si watoto wa chuo wale. Yaani wanaamini nyumbani hatutofanywa chochote. Kuifanya kitu, Mtume ndo anasema ukitaka kufanya kitu angalia mwisho wake. Uislamu unasema tazama mwisho wake. Kama tukio hili tumelifanya, wazazi wakishagundua watakubali kulipa ada tena?
Hawezi kubali.
Sasa kwa nini tunafanya hili tukio?
Nataka kusema wazazi watakuwa washapewa taarifa kwamba tunafanya hiki moja mbili tatu.
Hawajapewa taarifa, lakini wanaamini wazazi wao ni simple.
Wanaeleza, wanashawishiwa.
Anashawishika tu kwamba tunaweza kueleza chochote wazazi wetu. Mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kusoma au kutafuta maisha anakuwa kitu ambacho anaona kitatoa madhara kwa mzazi wake, hata akikifanya hawezi kukubali kionekane hadharani. Na ukimwona akakubali kionekane hadharani, kina faida kwamba mzazi wake ni pisi tu, kwamba ataendelea kufanya nayo. Kama ndio maana nasema malezi ya watoto toka tunapoanza nayo ni shida. Kwa hiyo wazazi wengine bado wanawaogopa watoto wao, wanachosema watoto wao ndo kile kile. Sasa hiyo ni shida mojawapo. Mzazi aliyelea mtoto wake na mtoto akaleleka mpaka mahala akafika hatua mpaka ya kwenda chuoni, hawezi kufanya vitu kama hivyo hata siku moja.
Haiwezekani.
Hajaleleka tu mtoto. Kuna watoto watukutu, sawa, kwa wazazi wao, lakini utukutu wao wanaofanya hawafanyi wazazi wao waonyeshe.
Hawataki waone kabisa.
Hawataki kabisa waone, watafanya utukutu wao, lakini hawataki baba ajue wala mama afanyeje, ajue. Na baba akijua, mama akijua, chuo kimemshinda, arudi nyumbani ukalelewe.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nasema tusubiri Mwijaku anasemaje, lakini kama akafanya hivyo, kwangu mimi sioni kwamba nina haja ya kumjadili sana kwa namna alivyo na alivyofanya vinafanana.
Sawa, hapo hapo Sheikh, kwa namna waliokifanya hiki wale watoto hawaogopi kwamba watafukuzwa chuo kwa sababu ni wanafunzi lakini pia wakifukuzwa chuo kuna baadhi ya vitu vitaondoka.
Ndio maana nimekuambia watu hawajaja kusoma mjini.
Wanajua kabisa.
Wanajua wanachoka. Sasa wewe mpaka unafanya vile uone kwamba hatua zitachukuliwa. Umejipangaje kukabiliana na hizo hatua? Maana huyu box hajui kitu huyu mtoto. Wanawake hawajui kitu kinachoendelea.
Wanajua.
Wanajua kwa nini wafikie hatua wafanye vitu kama hivyo. Kwa nini wafikie hatua wakati wanajua madhara yake yatakuja moja mbili tu. Wamejiandaa vipi na tukio hilo? Kuna shida.
Kwa wale watoto hawajaja kusoma wale.
Ndo amekuja kukifata kile unachokiona, alikuja kusoma atakuwa mpumbavu na akili na staili ile. Kwa hiyo wametoka huko shamba, labda wamekuja zao Dar es Salaam, ndo kama kweli wamemkuta Mwijaku au hawajamkuta, wanamuona bonge la bwana, utapoa, umepoa, umepoa, wanaona ufahari, ndo iko kinachowakuta sasa.
Okay.
Ndo ujinga uliokuwepo.
Kuna comment nyingi sana kwenye mitandao, watu wanasema haya mambo yametokea sana, mwanamke unakuta labda anamtuhumu mwanamke wa mpenzi wake. Mfano jamaa ameoa, yule aliyeolewa anaanza kumsema vibaya mchepuko. Kwa nini tu wanawake kwa wanawake tufanyiane hivi? Mwambie mme wako kwamba hiki na hiki na hiki hakitakiwi kufanyika. Je, ni sahihi kabisa kwa mwanamke kumgombeza mchepuko wa mme wake? Afanye kitu gani anapoona kwamba mme wake anachepuka na mwanamke?
Unajua hiyo ni shida iliyopo. Hiyo ni shida kubwa sana iliyopo ndani ya watu walioana, sio katika misingi ya ndoa ya dini ya Kiislamu.
Oh.
Yaani watu wameoana lakini hawafati taratibu za dini ya Kiislamu. Yaani max mpaka unaoa manake kuna kitu unataka kujiepusha navyo. Kimoja wako iko na cha matamanio ili ukamalizia matamanio kwa mkeo. Na ndio maana kuoa unatoa gharama za kuoa. Sasa ikiwa bado upo kwa mkeo alafu unaendelea kufanya mambo mengine, ndio maana Uislamu ukakuruhusu ongeza wa pili, wa tatu, wa nne, utosheke nao tu hao. Sasa wewe umekuwa kiumbe wa aina gani usitosheke na wanawake watatu au wanne? Kwa nini usitosheke? Lakini cha pili, huyu mke na mume ndani ya nyumba wanavyoishi, wanaishi maisha ya dini? Hawaishi maisha ya dini. Na ndio maana mwanamume ana uwezo kwenda kutafuta mchepuko nje kwa sababu hawaishi maisha ya dini. Ukiishi maisha ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, si bwana, zinaa haramu, utafanya? Ufanye. Maanake mpaka nafika mahala unakwenda unafanya, maanake wewe sasa huishi katika taratibu na nini?
Za dini. Ndio dunia ilipofika. Sasa mtu asiyeishi katika taratibu za dini za kumwogopa Mola wake, huwezi kumkanya. Utamkanya na nini? Utampiga fimbo? Atapelekwa polisi kwa sababu kafanya vile? Hapana. Mtu anakanywa kwa yeye mwenyewe kumuogopa Mungu wake. Bwana, haya maisha unayoishi Mungu hataki, ishi 1 2 3, hiki unachokifanya haramu. Huyu ndo anakanywa na Mungu wake kwa kumuogopa. Mtoto mdogo ndo tunamkanya kwa fimbo kuogopa kupigwa. Lakini ili jitu zezema na sichana zima utalikanya na nini? Unalikanya kwa maneno. Mungu kakataza. Sio kwamba hiki mnachokifanya kibaya, wao watakwambia hiki hakina ubaya. Ah, Mungu kakataza. Ukimtajia neno Mungu kakataza, anatakiwa arudi wapi? Arudi nyuma. Ah, kumbe kitendo hiki Mungu ananiona, hiki kitendo haramu hakitakiwi, ndicho kinachotakiwa. Lakini kama ishafika mahala ndio namna hiyo, mwanamme kaamua, katafuta, utamkanya na nini huyu? Eh? Humkanyi na chochote. Na sheria inasema ukifikisha miaka 18 si ushakuwa mtu mzima, una uhuru wa kujiamulia unachotaka, mradi usivunje sheria za nchi. Sasa sheria za nchi kumchukua mtoto wa kike ni haramu. Kashafikisha miaka 18 na 20, ikiwa wamekubaliana, sio haramu maana yake. Kwa hiyo huyu kumkanya kwake maana yake ni kumuofisha Mungu. Bwana Mungu ndio maana maadili yale toka chini sasa hayapo.
Ndio kusema kwamba saa hizi maadili yamekwisha.
Hakuna maadili saizi, tunadanganyana tu. Maadili ya dini yenyewe yamepotea. Watoto dini hawasomi tena, watoto madrasa hawaendi, wazazi wenyewe wale ambao walikuwa wanakanya watoto wao wakae katika mazingira ya dini hawapo tena. Sasa hivi tumebakiwa na wazazi, mzazi mtoto na yeye ana mtoto. Huyo mtoto akazaliwa bila baba, yeye atakwenda kwenda kufanya uzinifu.
Kuna moja nimeona comment moja akasema, jamani, kuna kosa moja ambalo sisi wanawake tunalifanya la kuto kuishi na mwanaume. Ukiona single mother, mwisho wa siku madhara kama haya yanajitokeza kwamba mwanamke mtoto yule anashindwa kupata malezi ya baba, ndio maana unakuta labda anakuwa katili. Kuna chochote ambacho unaweza kusema?
Ni kweli malezi yanatoka kwa baba na mama, ndio malezi ya watoto yanavyotakiwa. Lakini kukosekana kwa mtu mmoja sio sababu ya kukosekana kwamba malezi yawe mabaya. Nabii Isa au Yesu kwani alikuwa na baba? Sikalelewa na mama. Mtume Muhammad alipozaliwa mamake si alifariki? Kwanza babake alifariki akiwa tumboni, lakini pili mamake akafariki akiwa mdogo. Alilelewa na babu, alilelewa na watu, lakini mbona alikuwa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo sisi wale ambao wanaotulea wale ndio shida. Wale wanaotolea wale ndio wanakwenda wanatupa shida wanaotulea. Kwa hiyo malezi manake anaanza chini. Mti bwana, samaki mkunje angali, ukitaka juu ndo mkunje atakupa shida, utamvunja. Sasa watoto kuanzia chini wanatakiwa malezi yawepo. Wanalelewaje, wanafanyaje hivi hivi. Sasa hivi tuna malezi mabaya Maxi. Yaani sasa hivi tuna malezi mabaya. Mtoto form 2 ana demu wake. Kabisa yani. Mtoto form 2 ana demu wake. Na mtoto wa kike form 2 ana mwanamume wake. Yaani tumefika kwenye malezi mabaya mabaya. Kwa nini? Malezi ya dini kwanza tumeondoa. Leo nafika mahala walimu wa madrasa wakichapa watoto, watoto wanarudi nyumbani wanashtaki, mwalimu anaenda kushtakiwa, anafungwa, mtoto hakanywi. Yaani mtoto eti umkanye kwa mdomo tu hivi atakuelewa? Mtoto anakanywa kwa bakora, za aina yoyote anachapwa ili kukanywa. Si ndio tumelelewa katika misingi hiyo? Max, sisi tumelelewa katika misingi ambayo ikifika mahala unapita mtaani, ukimkuta mzee wa watu kakaa vibaya, habari zinaonekana, unaenda kutafuta mzee Mbonde, bwana kamstiri yule mzee kakaa vibaya. Anakuja pale anamwambia bwana umeka. Watoto sasa hivi wanaweza. Wakiona ndo kwanza atakuwa anakwenda, anarudi, anakwenda, anarudi. Mwisho wa siku anakusanya wenzie kati kati pale. Maki atakuwa kwa Max kutoka anakwenda, anarudi, anakwenda kwa sababu kamuona tu yule mzee kakaa vibaya, lakini anataka kuhakikisha nilichokiona kweli. Anakwenda, anarudi. Mwisho anakusanya wenzie kati kati, anacheza kulambakishe baba.
Sawa, neno lako la mwisho Sheikh Shafi.
Maadili, maadili, wazazi maadili. Watoto tukiwakunja wakubwa hawakunjiki. Tuanze na watoto wetu wakiwa wadogo. Wadogo kabisa, watoto tuwafundishe elimu ya kumjua Mungu. Wakikaa katika maisha yao wawe na hofu ya kumuogopa Mungu, kwamba hili ninalolifanya mimi Mungu atanihukumu. Lakini ikiwa hakuna hofu hilo la kumuogopa Mungu, unadhani umri wa miaka 19 20, mtoto asiyekuwa na hofu na Mungu atamuogopa nani ili aache kufanya?
Hawezi kuogopa.
Atamuogopa nani? Kwani kuna sheria Tanzania ukizini unafungwa? Eh? Mkikubaliana na mwanamke kwenda kuzini unafungwa? Hakuna sheria hiyo. Kwa hiyo kumbe hakuna sheria itakayomfanya huyu aogope isipokuwa kumjua nani?
Mungu pekee bwana, Mungu hataki hilo jambo, utapata matatizo makubwa. Hiki ndio kitachomfanya arudi sasa kuogopa hilo jambo, lakini vinginevyo tutafeli. Hivi watoto wa chuo wale leo kusema leo wanaume zao wanafanyaje? Kuna sheria ya kumfunga? Labda sheria imewalinda kuanzia miaka 18 kurudi chini, si ndio hivyo? Lakini 19, 20, 21, 23 kuna sheria gani? Hakuna sheria. Ukiamua unamtongoza mtoto wa chuo kakukubalia, ni nyinyi wenyewe tena mtajuana. Hakuna sheria hiyo. Lakini sasa ili tufanikiwe katika maisha haya, maadili lazima yawe mazuri kutoka chini kuwalea watoto. Watoto wawe na hofu, kila wanalolifanya wafikirie Mungu yuko mbele, kwamba ili Mungu analikubali au analikataa. Kwa hiyo mimi nasubiri kauli ya Mwijaku anasemaje katika lile. Lakini amini usiamini, ni trend tu inayofanyika hiyo. Ni trend tu inayofanyika.
Mwanamke wake wa Mwijaku atakuwa anajisikia
Kwamba mke wake kafanya, mume wake kafanya vile, lazima ajisikie vibaya, kwa maana yeye anaona pale kwa mke wake apate kitu. Kwanza anamdhalilisha mkewe. Unamdhalilisha mkeo, maana vile unavyovipata kule kwa vile visichana kwa mkeo uvipate. Unataka kuniambia mke wako sio fundi wa kukuridhisha wewe mpaka ukatafute mahala pengine? Mke wako sio fundi? Sasa kwa nini unaenda kutafuta? Maana utosheki na mkeo, umemdhalilisha kwanza mkeo. Licha kwanza Mungu kuambatana na wewe mizambi unayoibeba, lakini kibinadamu mkeo umemdhalilisha kwamba mkeo hawezi kazi yoyote, yeye yupo yupo tu. Na ndio maana unahangaika kwenda kutafuta vitoto vidogo kama vile ili vikufanyie mambo unayoyataka wewe. Maanake ndio ipo hivyo. Na sisi tumeoa wanawake kwa ajili ya kuturidhisha. Mwanamke kazi ya nyumba kazi yake kumridhisha mumewe. Kwa hiyo maana kama umeoa alafu unatoka nje, basi mkeo hawezi kazi.
hawezi kazi.
Ndio inavyokuwa sasa, kuridhisha. Ndio maana unatafuta wanawake wa nje kabisa. Na nitakuja kukupa somo wanawake, mambo matano wanawake wakifanya kuwafanyia waume zao wataoshea mpaka vyombo.
Bwana, ahadi tumepewa. Ahadi nzito. Mpenzi mtazamaji, endelea kubaki hapa hapa kwenye channel yetu. Tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana, karibu sana.
Yes, huyu ni Sheikh Shafi.